Naishi mu cité ya 8e CEPAC Kasindi. Tuko mushida sana, mateso moya kweli. Tuko mateso sana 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 sana, mvula kwanyesha, tuko napita mugipindi ya mvula nguvu. Tuko nashimama na batoto, tunashimama tunashindwa, isi utafanza, tunaanza tia masashe. Lakini Mungu alisaidia sana, juzi Croix Rouge alikuwa hapa akatusaidia na hema mbili mbili, zikatusaidia tunatia yuru na mapembeni. Na shi tutaweza furahi sana tupate ingine fasi nzuri ya kuikala, tupate nyumba mzuri, isikuwe nyumba ya hema. Juu hizi hema zinatusumbua, tunateseka. Tunavumilia tu, tunalala, tunaeneana murago zetu munyumba. Tunajikunja kunja tu, hakuna tatizo, bora tuishi. Magonjwa tu ndio zinatutatiza na njala sana. Malaria, madiarrhée, mafièvre typhoïde zinasumbua watu sana. Sawa hivi mie na mtoto wangu anatoka kwa masomo, banamleta sana somaka magharibi, anakiuko tabani ndio huyo anaikala pembeni yangu. Nakosa hata dawa ya kumpatia. Fikaga hapa mkiwanja tulifikaga le 17 ya mwezi wa 4 2020. Tuliingiaga kwanza mkanisa ya 8e CEPAC. Kuingia hemo bakatufukuza juu ya kujenga kanisa, tufukuza njo bakatusaidia bakatujengea hapa. Na mpaka hivi tokwe makao yetu ishakuwa. Juma viwanja vingali tuwe momai na vya mingi vionekanage hata. Mai ngaliki na dema tu hapo hapo, na kuna uwezo ya kwenda jenga na kuna uwezo ya kwenda panga sheba pangai. Kwa serikali ndaweza lomba batupatie parcelle, batuengee nyumba za mzuri, tutoke na shema hii mateso ya mahema. Juu mtu kwa pitia kidole hivi hema natoboka. Natobola hivi hema natoboka. Shi tuko na bato baguruguru. Batatumalizia nje, bataweza kogota mtoto mwa hii hema na naenda usiku. Naomba sana serikali tusaidie. Itusaidie tupate fasi na shia ya kuikala, batujenge hata nyumba kazuri. Na shia tuikale ndani. Tutoke mwa hii mateso.
Antuka tulifika hapa kwa hali ya mafuriko, ndio majanga ya mafuriko ndio tufanikisha tukafika hapa à partir ya le 19 avril 2019, ndio majanga itukuta, tukapata tukakimbilia kwenye masomo. Sasa tulienda kwa masomo, sasa masomo zilianza, bakatutosha masomo, sasa tufukuza ntuka ndio mchungaji Kavuya akatusaidia nafasi hapa, wakakuya akatujengea, ndio mpaka hivi tungaliki hapa. Ntuka maisha hapa iko nguvu sana, assistance hakuna, na hii wakati mvula inaanza mabâches za mingi kwanza zinatoboka. Nasikia kama mvula inanyesha ni problème na watoto. Mai ikinyesha, mvula ikinyesha mai inaingia mnyumba, ntuka tunakamataka watoto, bibi anakamata mtoto kumkono, mnaikala kukasonga, anatanda mvula iishe juu paske mai iko naingia mingi sana mnyumba. Mnaikala tu vile mpaka asubuhi, mnachunga asubuhi ndio mnaanika vitu. Côté ya santé hakuna assistance, na memema na côté ya chakula hakuna kitu. Antuka gouvernement yetu inatutupilia sana tena sana tena sana. Antuka kama banawezi kujirappeler hata kitu kimoja baangalie, paske tuko Wakongomani, hatuwezi endelea kuishi mu maisha hivi ndani ya nchi yetu. Antuka maladies zinarudia sana hapa, tunapata kwa kina mama kwanza wako na tatizo za mainfection sana. Mainfection zinatesa ba mama, watoto nao tunaona kulala mwi mahema, malaria ikatiki ni leo na kesho kila siku. Antuka na kwa baba vile vile magonjwa ziko mingi, na hapa dernièrement tukosha pataka cas tatu za kolera. Kwa neema ya Mungu, Mungu akasaidia wale watu wakapona, na tuko naendelea na kuishi hivyo hivyo polepole. Maisha ya kuishi hapa iko magumu sana. Kama gouvernement yetu inawezi kujirappeler ko kidogo na kuangalia tuko watoto ya mugini, batusaidie kwa tuangalie ufasi gani kwa wanzi enda kutudéposer, parce que hii maisha ya kuishi mahema sio maisha. D'ici là tunakuwa na ina needs mi tuko naendelea kuishi mwi maisha, tutaishi mpaka wapi? Msaada ya kwanza tunaweza pendelea serikali yanzia kwa ntuka bajikaze batusaidie kutengeneza, bafanye curage ya mtoni, parce que depuis tulianza kachunga ça fait déjà une année et demie, bakatuambia bakatupromettre que tutapata fasi kwa tutaenda, mais hakuna fasi. Mais bangetusaidia kama bangecurer ile mtoni, tungeangalia gisi kila moya, kila mtu angeteremuka kwake, angejipanga hata kwanza jenga hata manyumba twa miti, mto batu wangeendelea kuishi. Na kama wanaweza pata ile fasi ya kutujengea, batusaidie kabisa, angalie kwa batenda zenda kutudéposer. Na njala iko mingi, njala iko mingi sana. Antuka batoto wanateseka sana na njala, makazi hakuna wababa, donc wababa wako naishi tu, donc ni kushinda tu nalala nalamuka, kuna vya kufanya. Tuka batoto balikuwa nasoma jusque là na assistance ya batoto kusoma hakuna tena, batoto habaendi kwa masomo.
Watoto wanakuwa nabakia tu kunyumba bako nacheza, hakuna vya kufanya paske ile moyen ya kubalipia kwa masomo inakosekana. Ndio maana watoto ba mingi bako chini.
Siyuwe mi naweza kueleza siyuwe maana yake juu tunasumbuka sana, tunasumbuka sana sana tena sana. Juzi njo balitusaidia na ubu mahema, ila sasa wakati balikuwa bayatusaidia na mahema, mvula ikinyeshi gitona tu atiko ya kidogo atiko ya kabambi ni kusimama, unasimama. Mie kwanza mi binafsi sina bwana kusema hivi atanitengenezea. Tunahangaika, tunahangaika kivipi? Hatuna makao. Kumakao yetu kwa sasa hivi njo mai iko inapita, mai iko inapita kwenye kulikuwa manyumba zetu. Hakuna msaada yoyote baba, hakuna, hakuna, ni chakula ni nini, hakuna, hakuna, hakuna msaada yoyote yenye nilishaona. Naendaka huko mtaani, naenda kila naenda nagonga kumilango ya wamama wenzangu. E mama, hakuna nguo ya kufula, kusukura sahani sawa, kusudi nipate tu 2000 francs ya kukula mimi na watoto. Msaada ni kuangalia kwenye nitaishi kwanza na watoto, ndio cha kwanza. Basi kwenye nitaishi na watoto. Juu haiko mwa hii hema njo nitabakia. Kavu ye naye, kavu yake anguka leo anakufa, tudasambaratika kiovyo. Hatutakuwa na makao kanuni. Juu mzee njo mwenye angalicha anadukamatia rukarambi hapa. Kameme na ba chini yake abo bapastere bake bo habafurahi kwa kuwa tuko hapa. Me sasa ye njo nguzo, ye njo neno la mwisho. Hakuna mwenye ataweza kututoa hapa na ngariki hai. Na munaona jinsi iko alishakuwa mzee, anazeeka sana. Muda wowote Mungu anaweza kamuita. Unaona tunatawanyika, tunaenda kiovyo. Kwanza mi umoya sina kwenye mi naweza enda na watoto, tabapeleka wapi? Mafuriko ya kwanza, mafuriko ya pili ni hapa hapa. Nikasema pahali batu baende banahangaika, umwe nibatie hapa natanda jinsi leta ataleta heri, batu banaona kwa kuishi. Sasa hatuna ta solution ya kusema hatuviona hata leta hatuangaikia hata tunakuwa sabe maache, tunakuwa sa vile hatuko bakongomani, tunakuwa saa benye bakuyakuya bamoya hivi, hatuna ta varene mbele ya leta. Kwa serikali tuangalilie fasi ya kuishi, wala bakiree mutoni bakiree mulongwe, kila mtu arudie na kwake na kuangalia jinsi bataweza fanya wamama budogo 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 budogo, kila mama anaenda na jidebria anapata jinsi ya mwanzo na jinsi atakuwa anakulisha ama mtoto na kusomesha watoto. Mnaona hapa tuko mchanganyiko, mawese mawese, unatoka umu mwingine anaingia, mwingine anaingia, wakumwanga mikoyo, wakumwanga mavi. Kama iko mgonjwa wa infection hauyaipata, unaipata deja. Ma infection hazikatike umu. Na mujipindi chenye kiliisha, kolera zilipitua watu hapa, zilipitua watu hapa sana. Juu ya nini? Juu ya hiyo uchafu.
Mina kweli tunahangaika tu na dunia tu kama gisi mimi nilikuwa nahangaika. Tunahangaikia humu mai mai hivyo hivyo, tunakosa nafasi ya kuishi na tunakosa nafasi ya kuikaa. Unaweza tusaidia, mnatupa nafasi ya kuikaa, tunaweza ikaa. Kama utatupa ka envelope, tunatafuta kitu tunaweza ishi au maisha ya kwenda tunapanga nyumba tu. Serikali ya Kongo inijenge. Kama itanipa ka envelope nipe, ami nijenge. Kushida baba yangu na mimi maisha niko nayo hapa. Ona maisha niko nayo hapa. Wewe hiyo unaona nafanana hivi njoo naishi. Ni kukula kwa shida na kulala fasi pabaya, kuhangaika tu na dunia tu baba.
Maisha mi naishi tu ni kwenda nafuliana tu manguo, kama upate utafuliana manguo, hakuna venye utapata yenye utakula. Bwanangu alikufaka juu yeye wakati bwanangu alikufaka vitu vilienda na mai, manake vitu vya mingi vya maana sana vilienda na mai, akamjua akaombaka tu juu aligonjwa sana tension njo ilimuuaka njo apitaka na kufa pale pale.
Na mimi hapa kwenye tuko maisha moya nguvu, kulala kushida, kukula kushida, hakuna msaada yoyote. Ndio.
Naishi tu mumahema, batoto yote balikufa, mimi nabakia mie peke, sina bwana, sina mwingine mtoto. Matatizo yangu ni kulala njala, manake hapa tangia asubuhi siyakula. Hapa nasikia tu njala, sichuruze. Nilikuwa nachuruza kabuchuruzi kidogo, yote ilienda na mai. Banisaidie nami nika kyokyote kenye batanipa, ndapiga merci juu niko tu hivi hivi. Na mara ingine nalala siku mbili bila kula, mara ingine aba benye biko banachuruza njo wenye bananisaidia ni vile.
Hapa si tunaishi mbaya sana, tunakuwa hapa asubuhi mpaka magharibi, hauna hata vya utafanya. Kwa kuta mamako hana hata franga za kulipia kwa masomo, mpaka anaanza toka kwa masomo na ni makazi una ni kulala njala, mama kulala na njala. Sie vye tuko naomba tu itupatie tu fasi ya kuikala, juu ukipata fasi ya kuikala na wakupatie na mtaya kidogo, hautakosa vya kuchuruza.